Okay, sawa. Shalom wapendwa. Bwana Yesu asifiwe na karibuni tena watumishi wa Mungu, ndugu zangu wapendwa katika Bwana Yesu Kristo, katika darasa letu hili, somo letu hili ambalo tunaendelea kujifunza kwa undani kuhusu kitabu cha Wakorinto. Na kabla hatujaanza kabisa kitabu chenyewe chenyewe cha Wakorinto, kuna mambo muhimu ambayo nataka kwanza tuyaone ili yaturahisishie uelewa zaidi wa kitabu cha Wakorinto. Unajua, katika kufundisha kila jambo kuna ile mitego ambayo bado unategua tegua, ili kwamba mtakapoingia katika swala lenyewe muhimu, mambo yawe rahisi sana kueleweka. Na hili ni muhimu sana ili kuelewa kitabu cha Wakorinto. Kwa hiyo ambia mwenzako ambaye hajasikiliza episode 1 akasikilize episode 1, asikilize episode 2, alafu ndo aende kwenye episode 3. Hapo ndo atapata uelewa zaidi wa kile ambacho tunataka kujifunza kupitia kitabu hichi cha Wakorinto. Jana tumeona kwa undani kidogo, sio kwa undani sana, lakini kwa juu juu kuhusu historia ya Paulo na jinsi gani Paulo alivyomfanyia Mungu kazi, jinsi gani Paulo alivyoitwa na Mungu, jinsi gani alivyokutana na Mungu, shida alizopitia, magumu aliyopitia, mambo makubwa aliyoyafanya. Kifupi, katika episode 1 tumeongea kuhusu historia ya Mtume Paulo ambaye ni mtume wa mataifa, mtu aliyekuwa na juhudi kubwa sana katika kumtendea Mungu kazi, juhudi ile ile aliyoitumia wakati akitetea Torah au Torati, ndio juhudi ile ile ambayo aliyoitumia tena wakati sasa akifanya kazi kama Mkristo akitetea Bwana wetu Yesu Kristo. Tulionyesha mengi sana kuhusu Mtume Paulo. Kwa nini haya? Kwa sababu Paulo ndiye mwandishi wa kitabu hichi cha Wakorinto, na si hichi peke yake, ameandika na vitabu vingine vingi sana. Kwa hiyo lazima tujifunze mambo kwa undani kuhusu kwanza baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia kuelewa vizuri tutakapoingilia katika kujifunza kitabu cha Wakorinto. Leo kama kawaida katika huduma, mtu hawezi akafanya huduma mwenyewe. Kwa hiyo katika kusoma kitabu cha Wakorinto kuna baadhi ya majina ambayo utayasikia sikia yakijirudilia rudilia katika kitabu hichi cha Wakorinto. Kwa hiyo sasa usipoelewa hawa watu ni akina nani, hawa watu ni wanani, mbona majina yao Paulo anayatajataja, itakuwa tena ni vigumu wewe kuelewa kitabu hichi cha Wakorinto. Subiri kidogo. Kwa mfano tu hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza kwenye mstari wake wa 10, maandiko yanasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mwitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba ya Kloe. Sasa usipojua huyu Kloe ni nani, bado utapata shida ya kuelewa nyumba ya Kloe ni nyumba gani, ni watu gani? Unaona ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo. Kwa hiyo inapaswa tujue pia huyu Apolo ni nani, na mimi ni wa Kefa, tujue huyu Kefa ni nani. Na kuna majina mengine mengi ambayo bado utaendelea kuyasikia yakijirudilia rudilia kwa wakati tutakapoendelea na usomi wa kitabu hichi cha Wakorinto. Kwa hiyo ambacho nimeona leo kikubwa zaidi cha kufanya kwanza ni kujua hawa watu walioambatana na Paulo katika huduma yake, ili uwafahamu kiundani hawa watu waliotembea na Paulo katika utendaji kazi yake. Kawaida hakuna mtu anayefanya huduma mwenyewe, lazima uambatane na watu wengine. Na katika hawa watu, jina ambalo utasikia la kwanza unapoanza kuongea kuhusu habari ya huduma ya Paulo ni jina la mtu anayeitwa Barnaba. Barnabe kwa Kifaransa, kwa Kiswahili ni Barnabas. Amejirudilia sana katika nyaraka nyingi za Paulo. Kwa mfano ukisoma tu, nisome wapi hapa? Nisome wapi hapa? Yohana. Nisome wapi? Yohana au Matendo ya Mitume? Wacha nisome Matendo ya Mitume kidogo hapa. Matendo ya Mitume ngapi? Matendo ya Mitume 15:39. Yeah, nisome kidogo tu kuhusu huyo mtu Barnaba. Katika Matendo ya Mitume 15 mstari wake wa 39 Sikia Paulo anachokiongea hapa. Basi bwana zake, Matendo ya Mitume 15 na mstari wake wa 19, yani 19. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu. 39. Naenda sikiliza sasa hapa akiongea kuhusu Barnaba. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana, Barnaba akamchukua Marko. So unasikia hilo jina la Barnaba linatokea hapo. Huyu sio Baraba yule aliyemtesa Yesu, huyu anaitwa Barnaba. Okay, kuna tofauti kati ya Barnaba na Baraba. Nimeona hilo niliongee, mtu asije akafanye confusion ya Barnaba na Baraba. Ule Baraba ndo yule aliyemtoa Yesu, ndo yule Pilato akasema kati ya Baraba na Yesu niwafungulie nani? Ndo akamfungua Baraba, Yesu akasulubishwa. Sasa huyu tunayeongea hapa anaitwa Barnaba, sio Baraba, ni Barnaba. Huyu Barnaba ndo alikuwa mtu wa kwanza katika huduma ya Paulo. Sasa hivi ninaanza ku habari za wajoli au wajoli katika huduma ya mtume Paulo. Wa kwanza katika wajoli wote waliotembea na Paulo katika huduma yake, wa kwanza anaitwa Barnaba. Nasema wa kwanza anaitwa nani? Barnaba. Barnaba huyu ndiye aliyempeleka Paulo mbele ya mitume Yerusalemu. Nataka mwelewe Barnaba ni nani katika huduma ya Paulo. Yaani iko hivi. Baada ya Paulo kukutana na Mungu alipokuwa akienda Dameski kuwatesa wateule, nafikiri mnajua historia tuliongea katika episode 1. Paulo akageuka kule kule Dameski akaanza kuhubiri habari za Kristo. Baada ya Paulo kuanza kuhubiri habari za Kristo, akapata baadhi ya waongofu kule kule Dameski. Lakini wale watu wa Dameski wakachukia sana Paulo, wakataka wamuue Paulo kwa sababu amegeuka mission. Walipotaka kumuua Paulo, wale watu wa pale Dameski wakamkimbiza Paulo, wakamvusha, wakamrusha kwenye ukuta kupitia kapo. Kwa hiyo Paulo akatupwa kwenye ukuta, kwenye kapo. Aya, Paulo huyu akakimbia. Paulo alipokimbia akakimbia mpaka Yerusalemu. Akatoka Dameski akarudi wapi? Yerusalemu. Sasa Paulo aliporudi Yerusalemu, wale wa mitume 12 pamoja na jopo lao lote hawakukubali Paulo haraka, hawakumpokea Paulo. Sababu gani? Walimhofia, sababu walijua Paulo ni mtesaji, Paulo ni mtu mbaya, Paulo ni muuaji. Kwa hiyo hawakukubali kumpokea Paulo kule Yerusalemu, hata kama Paulo alitokewa na Mungu, hata kama Paulo alikutana na Yesu, aliporudi kwa wamitume walikataa Paulo kumpokea. Sasa nini ilitokea hapa? Ndo nataka uone sasa kazi kubwa ya Barnaba aliyoifanya. Barnaba akaenda kwa Paulo pale pale Yerusalemu. Barnaba akakaa na Paulo. Ikoje? Hebu naomba uniambie, ulikutoka hapa ukaenda Dameski kwenda kutua, na wewe unajulikana wewe ni muuaji. Kumbuka Barnaba ni moja miongoni mwa jopo la wale wa mitume 12. Barnaba alijulikana miongoni mwa wale wa mitume 12 kama mtu mzuri sana, mtu mwenye mashauri na mtu aliyetoa mali nyingi. Hivi ni kwa mujibu wa Biblia, mtu aliyetoa mali zake nyingi kwa ajili ya kulijenga kanisa la Bwana. Kwa hiyo Barnaba alijulikana kama mtu mpatanishi. Barnaba alijulikana kama mtu mwenye hekima nyingi sana, mtu mwenye kuleta suluhu katika matatizo. Kwa hiyo alikuwa na heshima kubwa sana mbele ya wale wa mitume 12. Kwa hiyo Barnaba akamfata Paulo akamwambia, hebu niambie Sauli, wewe umetoka hapo umeenda Dameski, nasikia kwamba unaanza kuhubiri huko Dameski, ikoje? Nieleze. Kwa hiyo Sauli akamweleza Barnaba vyote vilivyotendeka katika njia yeye kwenda Dameski. Barnaba sasa akachukua jukumu la kumbeba Paulo mbele ya wale wa mitume 12 na kuwaeleza, jamani, ye huyu mtu ameshaokoka, msimchukulie tena kama jinsi mlivyomchukulia zamani. Ona yaliyomtokea njiani, ona akakutana na Yesu, ona. Na huku huko Dameski yeye ameshaanza kuhubiri tayari, na hata huko huko Dameski ameokoa baadhi ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wamitume kwa jinsi walikuwa wanamwamini sana Barnaba, Barnaba alipowaletea shuhuda ya jinsi Sauli alivyookoka, wakamkubali, wakasema kama ni hivyo basi haina shida, awe mmoja miongoni mwetu.
Kwa hiyo Barnaba ndiye mtu aliyemuintroduce Sauli kwa wamitume 12. Kwa hiyo Barnaba akawa kama vile baba wa kiroho wa Paulo, akawa kama vile mkufunzi, mentor wa Paulo, akawa anamwelekeza Paulo, sababu kumbuka Paulo anatoka katika Torati, kwa hiyo hajajua vizuri hii injili ya Yesu Kristo. Ilibidi apate mlezi atakayemlea, na mlezi aliyemlea Paulo akaitwa Barnaba. Ndiye aliyekuwa anamfundisha, ndiye aliyekuwa anamuongoza, ndiye aliyekuwa anamwambia hivi, angalia ubatizo ni hivi, angalia hivi ni hivi, hivi ni hivi. Kwa hiyo Barnaba akakaa na Paulo muda mrefu sana. Hata kama Paulo alienda kukaa kwa Petro au Kefa muda fulani, lakini muda mwingi Paulo alikaa kwa Barnaba, sababu Barnaba alikuwa kama sasa mkufunzi wa Petro, wa Paulo. Nafikiri mnanipata vizuri. Ikafika muda Paulo akatoka Yerusalemu akaenda Tarso, ya sababu unajua yeye alikuwa mtu wa Tarso. Paulo akatoka pale akaenda Tarso kwao, akaendelea kuhubiri kule kwao Tarso pia. Barnaba tena akatoka Yerusalemu akamfata Paulo Tarso. Barnaba akamtoa Paulo Tarso akampeleka Antiokia, sababu Antiokia ndo kulikuwa kama vile kuna kanisa kubwa mno. Kwa hiyo Paulo na Barnaba wakaanza huduma kubwa pale Antiokia, na Paulo ni kama vile mwanafunzi wa Barnaba, au tuseme kama vile mjoli wa Barnaba, lakini Barnaba ndo alikuwa kama vile mkubwa, kama vile kiongozi. Na kutokea hapo Antiokia ndiposa wakaanza kuplani safari yao ya kwanza, safari ya kwanza ya Paulo ambayo ilichukua kama miaka miwili hivi. Wakaplani safari yao ya kwanza ya Injili, Paulo na Barnaba. Kile mnaelewa vizuri hapa, mnaelewa Barnaba ni nani? Kwa hiyo katika safari yao ya kwanza Paulo na Barnaba wakaenda, walienda na watu wengi, hakuwa tu Paulo na Barnaba, hakuwa tu Barnaba na Paulo, ila katika safari hii ya kwanza Barnaba ndo alikuwa kama vile kiongozi, sababu kama nilivyokuambia, Barnaba alikuwa ni mkubwa, mzee, mtu ambaye amekutaniwa katika Ukristo kabla ya Paulo. Kwa hiyo alikuwa kama vile mentor, kama vile baba mlezi wa kiroho wa Paulo. Hata kama Paulo aliombewa na Anania, lakini mtu aliyekuwa kama mlezi wake alikuwa ni huyu Barnaba. Kwa Kifaransa tunamuita Barnabe. Mtu mzuri sana, mtu ambaye anajazwa na Roho Mtakatifu, mtu ambaye alikuwa mpatanishi. Ukiangalia vizuri katika maandiko sifa za Barnaba, alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu, mtu ambaye anaona mahali jambo limeshindikana analiingilia kati ili kuunganisha watu. Yeye ndiye aliyeunganisha Paulo na wale wa mitume, sababu wa mitume walimuogopa na kumkimbia Paulo wakifikiri labda anafanya ujanja tu ili awaingilie alafu awaue. Ndio maana wakutaka kumpokea haraka, lakini kupitia Barnaba wakampokea Paulo. Ndugu zangu, walipo wanadamu wawili ndipo alipo shetani. Ila walitembea vizuri muda mrefu sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9, hata nisome hapo kidogo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:27. 9:27. Sikiliza hapa, nisome hapa haraka haraka. Matendo ya Mitume 9:27. Lakini Barnaba akamtwaa. Naomba unifuate hapa vizuri, au nianze 26. Na Sauli, wacha nianze 23. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini ila yao ikajulikana, na Sauli wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumua. Wanafunzi wake wakamtua usiku, wakamshusha ukutani, wakimtelemsha katika kapo, ndio kule Dameski huko. Na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani. Nao wakajaribu kumuua, lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso.
Nafikiri hapa sasa nadhibitisha ile nililoliongea ongea kwa maandiko. Kwa hiyo Barnaba ndiye aliyemchukua Sauli akampeleka kwa mitume, na Sauli akaanza ubiri pale pale Yerusalemu. Baada ya firigisi tatizo magumu kuingia, wanataka kumua Sauli, ndo wakampeleka mpaka Tarso. Kumbuka Paulo alikuwa ni mtu wa Tarso. Kwa hiyo huyu jamaa Barnaba ndiye aliyemleta kwa mitume 12, na huyu jamaa Barnaba ndiye aliyempa mimbara kuhubiri. Huyu Barnaba huyu ndiye aliyemuingiza Paulo haswa katika huduma vizuri vizuri ya kimataifa, sababu alipomtoa Tarso akampeleka Antiokia, Paulo naye akaanza kuhubiri, akaanza kujulikana kwamba kuna mtu anaitwa Paulo. Lakini kama nilivyosema, walipo watumishi wa Mungu ndipo alipo shetani. Wakaanza wakaorganize safari ya kwanza, Barnaba na Paulo. Barnaba naye alikuwa anapenda sana Injili. Kwa hiyo Barnaba akaambia Paulo, oya, tuweke safari yetu tuanze kwenda katika safari ya kazi ya Injili. Paulo akasema good, haina shida. Kwa hiyo wakaanza safari zao za Injili. Safari yao ya kwanza wakachukua na kijana mmoja alikuwa anaitwa Yohana Marko. Huyu Jean Marc Jean Marc sio yule wa mitume 12, huyu ni kijana mwingine tu ambaye alikuwa ni binamu yake ya Barnaba. Kwa hiyo wakachukua huyu Jean Marc naye wakamuunganisha katika safari zao za Injili. Barnaba akaambia Paulo, kuna kijana mwingine hapa ambaye anaitiwa Yohana Marko, nataka ambatane nasi katika hii safari yetu ya kwanza ya Injili. Paulo akasema haina shida, tuungane na Yohana Marko, twende katika kazi ya Bwana, haina shida. Kwa hiyo wakaungana Paulo, Barnaba na watu wengine pamoja na Yohana Marko. Sasa walipokuwa katika safari, walipofika nafikiri Filipi, huyu kijana Yohana Marko akawakimbia. Yohana Marko akakimbia, akarudi nyumbani kwa mama yake, akasema jamani, mimi safari zenu za Injili mimi siziwezi, mimi narudi. Yohana Marko akarudi, ila Paulo, Barnaba na wengine wakaendelea na safari za Injili, wakagonga Injili. Hiyo safari ya kwanza siwezi kueleza yote, ni safari ndefu. Wakarudi tena. Waliporudi wakarudi wapi? Antiokia. Waliporudi wakataka kuanza kuplani safari ya pili. Hapa ndipo sasa mvutano, ugomvi ukaingia. Walipoanza kuplani safari ya pili, Barnaba tena akaambia Paulo, nataka tena tuchukue yule kijana Jean Marc twende naye katika safari ya pili. Paulo akaambia Barnaba, lakini mzee, hata kama wewe ndo mzee wangu, huyu kijana wako tulienda naye katika safari ya kwanza akatukimbia njiani akatoroka. Hivi tena unataka tena twende naye katika safari ya pili? Hapana, hiyo sikubali. Kumbuka Paulo ni mtu wa Torati, na watu wa Torati bwana, ndio iwe ndio, hapana iwe hapana. Barnaba naye akalala chini akasema, hapana Paulo, lazima twende na huyu kijana Yohana Marko, lazima twende naye sababu atatusaidia katika kazi ya Injili. Paulo akasema siendi na Yohana Marko, mtu ambaye ametukimbia hapa majuzi, twende tena naye? Ngo, siendi naye. Ugomvi ukawa mzito, wakagomviana kweli kweli. Mwisho wake wakagawanyika. Barnaba akaenda safari zake. Barnaba ndo akachukua mtoto binamu yake Yohana Marko, wakaanza safari yao. Paulo na yeye akachukua mtu mwingine ambaye anaitiwa Sila, naye wakaanza safari yake. Hilo ndo ile ambalo nilitaka nilisome katika Matendo ya Mitume 15:59. Wacha nilithibitishe hilo katika Matendo ya Mitume 15 na mstari wake wa 39. 15:39. Maandiko yanasema hivi, au nianze 36 ili muelewe vizuri. Baada ya siku kadhaa wa kadhaa, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana. Hii sasa ndo anaambia Barnaba, oya, urejee sasa ili tuende tuanze safari ya pili tukawaangalia hao ndugu tuliowaleta kwa Bwana katika safari ya kwanza. Sawa eh? Baada ya siku kadha wa kadha Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalia hao ndugu katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana.
Wa hali gani? Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao, bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia, asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka akakwenda Kipro, lakini Paulo akamchukua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Hivyo ndivyo ilivyotokea ugomvi kati ya Barnaba na Paulo. Kwa hiyo hapo wakaachana. Yaani chanzo cha ugomvi wa Paulo na Barnaba ni nani? Ni kijana aitwaye Yohana Marko. Barnaba aling'ang'ana waende na Yohana Marko. Paulo akakataa, huyu kijana alitukimbia Pamfilia, hatuwezi kwenda naye tena katika safari nyingine ya Injili. Na Barnaba naye akang'ang'ana, lazima twende naye. Paulo naye akasema hapana, hatuwezi enda naye. Wakagawanyika, wakasema basi wewe nenda zako na mimi nitaenda zangu. Haya, kama mbaya iwe mbaya wana. Kwa hiyo Barnaba akachukua binamu yake Yohana Marko, wakaenda safari yao. Paulo naye akachukua Sila, wakaenda safari yao. Kwa hiyo huyo ndiye mtu wa kwanza katika huduma ya Paulo ambaye aliitwa Barnaba. Kwa hiyo hapo nimekuonyesha Barnaba jinsi walivyokutana na hadi jinsi walivyotengana. Lakini ilikuwa ni nzuri huu mtengano wao. Kwa nini? Kwa sababu ulisaidia injili kupanuka ili kwamba neno la Bwana liuenee watu wengi kote duniani. Mtu wa pili katika huduma ya Paulo ambaye utasikia jina lake likitajwa sana anaitwa Sila. Kama tulivyosoma hapo, Paulo alimchukua sasa Sila katika safari ya pili, sababu Paulo alifanya safari tatu au nne, ili nyingine ameenda kama mfungwa ya mwaka mmoja. Safari ya kwanza alifanya miaka miwili au mitatu, safari ya pili alifanya nafikiri miaka mitatu, safari ya nne akafanya, ya tatu akafanya miaka minne. Hizi zilikuwa safari za umtume, safari za Injili. Yaani unaenda safari ya Injili unafanya miaka miwili huko kwenye Injili. Ndo Paulo huyo sasa, ndo safari zake. Mtu wa pili ni Silas. Silas. Huyu Silas au Silvano alikuwa ni mmoja miongoni mwa lile jopo la wamitume 12. Alikuwa ni mjoli wa karibu sana wa Paulo. Paulo ameanza kazi naye katika safari ya pili. Hapa tuliposoma katika Matendo ya Mitume 15:39, Paulo sasa walipoachana na Barnaba, Barnaba akaenda na Yohana Marko, Paulo naye akachukua nani? Sila. Kabla ya yeye huyu Sila kuanza safari zake na Paulo, alikuwa ni mtu mkubwa sana. Alikuwa ni mtu mkubwa katika lile jopo la wale wa mitume. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 15:22, naomba nipasome hapo kidogo. Matendo ya Mitume 15:22. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao. Kwa hiyo ndio maana nimewambia kwamba Sila hakuwa mtu kidogo, alikuwa ni mtu mkubwa. Ndio maana alichaguliwa na wamitume, wakaenda yeye Sila, Barnaba, Paulo, wote wakaenda Antiokia. Kwa hiyo walipofika Antiokia katika sasa kuandaa safari ya pili, ndio hapo Paulo na Barnaba wakatengana. Paulo na Barnaba walipotengana, Paulo akachukua Sila, ndo akaanza safari na Sila. Kwa hiyo Sila ni jina ambalo utasikia pia tukirudilia rudilia katika kujifunza hiki kitabu cha Wakorinto. Jambo muhimu ambalo nataka ujue kuhusu Sila ni kwamba Sila alikuwa ni nabii. Hebu nilisome hilo katika Matendo ya Mitume 15:32. Maandiko yanasema hivi, 15:32, nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tena Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawathibitisha. Amen. Kwa hiyo baadhi ya vigezo vilivyotuma Paulo amchukue Sila waanze kuambatana katika safari za Injili ni kwamba Sila alikuwa ni nabii. Jambo lingine, Sila alikuwa na uraia wa Rumi.
Nakumbuka nyakati zile Rumi ndio ilikuwa dola kubwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana uraia wa Rumi alikuwa na baadhi ya mambo ambayo alikuwa ni kama mtu aliye na uraia wa Umarekani leo. Ana vitu ambavyo ana advantage nyingi kifupi. Sasa so Sila alikuwa na uraia wa Rumi, Paulo alikuwa na uraia wa Rumi. Kwa hiyo walikuwa vizuri hawa kutembea vizuri pamoja, kwa sababu wakija lolote wana advantage nyingi kama raia wa Rumi. Jambo ambalo ni tukio kubwa lililotendeka katika safari za Paulo na Sila ni haswa lile lililotokea Filipi, walipofungwa, wakapigwa viboko, wakapigwa fimbo, wakawekwa ndani ya gereza kwa ajili ya Injili. Na ilipofika mida nafikiri ya saa 6 za mchana, kukaja usiku, kukaja tetemeko kubwa. Tetemeko kubwa la ardhi lilipotokea, malaika wa mbinguni akaja, zile kamba zikafunguka. Nafikiri walikuwa wanaomba saa hizo. Wao, historia hii tunaijua, Paulo na Sila. Tunaimbaga Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, na sisi tuombe kama Paulo. Kwa hiyo Paulo na Sila waliambatana sana katika safari za Injili baada ya Paulo kuachana na Barnaba, sababu Barnaba alitaka sana kutembea na Yohana Marko. Nafikiri naeleweka vizuri. Paulo na Sila walitenganaje? Waliachanaje? Kutengana kwa Paulo na Sila sio kama kutengana kwa Paulo na Barnaba. Paulo na Sila walitengana vizuri sana. Kwanza ilikuwa kwa sababu ya Injili iendelee, kwa sababu Paulo alimuacha Sila na Timotheo Korinto, akamwambia jamani, nyinyi bakieni hapa muendelee na kazi ya Injili, mimi nasonga mbele katika mambo mengine. Ni kwa mazingira kama hayo, ila walikuja tena wakakutanana tena wakaendelea na kazi ya Injili baadaye. Kwa hiyo Paulo na Sila walibaki vizuri sana, waliendelea katika sura nzuri na hawakubebana kama gisi Paulo alivyobebana na Barnaba. Nafikiri baada ya wao kuhubiri tena Beroya, Paulo tena akamuacha Sila wapi? Beroya, ili kwamba aendelee kulikaza kanisa la pale Beroya. Kwa hiyo nafikiri walikuwa vizuri, hawakuachana kwa ubaya kama gisi Paulo alivyoachana na ndugu yake wa kwanza. Aliwaacha kule Beroya, yeye Paulo aliacha Sila na Timotheo. Nataka tulithibitishe hilo katika Matendo ya Mitume 17:14. Matendo ya Mitume 17 17:14, maandiko yanasema hivi: mara hiyo wale ndugu wakampeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Antene, nao wakiisha kupokea maagizo kuwapeleka Sila na Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Amen. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyobaki Beroya, wakiendelea na kazi ya Mungu, na Paulo akienda wapi? Akaenda Antene. Huyo ndio mtu wa pili ambaye utasikia jina lake likitajwa katika vitabu hivi tutakavyojifunza, vitabu vya Wakorinto. Mtu wa tatu anaitwa Timotheo. Timotheo ni nani? Kwa Paulo Timotheo ni nani? Huyu Timotheo ndiye aliyekuwa mtu wa karibu sana katika huduma yake. Paulo hakumchukua Timotheo tu kama mfanyakazi, lakini alimchukua Timotheo kama mtoto wake mpendwa. Unajua, katika watoto wa imani kuna ule mtoto wako mpendwa ambaye unampenda sana. Alimchukua kama mtoto mpendwa katika huduma, yaani kama mtoto wake wa kipekee sana. Timotheo alikuwa pia kijana mzuri sana ambaye alikuwa anapenda Mungu sana, na alitoka katika nchi ya Listra ambayo ni Uturuki ya leo. Mama yake alikuwa anaitwa Enike na bibi yake alikuwa anaitwa Loise. Walikuwa ni Wayahudi, ila baba yake na Timotheo alikuwa ni Myunani, yani Mgiriki. Timotheo huyu ambaye mnasikia habari zake alikuwa ni mwana wa kiroho wa Paulo, na si kila mwana wa kiroho, lakini mtoto wake mpendwa sana. Paulo alipenda sana Timotheo. Tusome kidogo katika Wakorinto wa kwanza 4:17.
Wow, unajua katika watoto wako bwana, lazima kuna mmoja yule unasema huyu ananiingia rohoni huyu. Timotheo wa kwanza 4:17, Paulo anasema hivi hapa, naomba usikilize. Siandiki haya ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengine. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo na kwenu, aliye mwanangu mpendwa mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Wow. Timotheo mtoto wangu mpendwa katika Kristo. Kwa hiyo Paulo alikuwa anampenda sana Timotheo, ndio maana kila wakati alikuwa anamuita mtoto wangu mpendwa katika Kristo. Ukisoma pia katika kitabu cha Wafilipi sura ya pili, Wafilipi 2:20. Wafilipi 2:20, Biblia inasema hivi: maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yangu kweli kweli, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwamjua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Basi natumainia kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakaponipata. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja na mimi mwenyewe hivi karibuni. Amen. Ukianza 19 ndio utaelewa sasa kama anaongelea Timotheo. 19 inasema hivi: walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yangu kweli kweli. Kwa hiyo Paulo alikuwa anapenda sana Timotheo. Unasikia anamuita, yani anasema hakuna mtu mwingine ambaye yuko karibu na mimi ambaye ana nia moja na mimi kweli kweli kama Timotheo. Paulo anasema, yani Paulo katika nafasi zote zile zenye matatizo alikuwa tu anatuma Timotheo. Alipenda sana mtoto wake Timotheo, na Timotheo alipenda sana Paulo, mpaka Paulo alikuwa anaandika barua anamwandikia Timotheo mtoto wake. Ndio ile kitabu cha Timotheo wa kwanza, waraka kwa Timotheo wa kwanza, wa pili. Jambo lingine ni kwamba Timotheo alikuwa kama vile zimamoto ya Paulo. Kila wakati Paulo alipopatwa na hasira, Timotheo alikuwa na uwezo wa kumkaribia Paulo na kumwambia hapana baba, hili hapa umeenda vibaya, hapa umeenda vibaya. Na Timotheo alikuwa kweli anamshawishi Paulo, na Paulo alikuwa haraka kukubali ushauri wa Timotheo. Kwa hiyo Paulo na Timotheo walikuwa ni watu ambao wanapendana sana. Yaani Paulo alimpenda sana mtoto wake Timotheo. Ndio maana kila wakati kanisa lilipopata shida alikuwa anamtuma yeye. Alimtuma Tesaloniki, alimtuma Korinto, alimtuma Efeso, alimtuma kanisa kwenye makanisa mengi sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kutatua mizozo. Na alimuonya pia Timotheo kwa sababu ya baadhi ya tabia zake. Kumbuka Timotheo alikuwa kama na tabia ya uoga uoga hivi, kama kujishakia shakia hivi, kama kauoga uoga. Ndio maana Timotheo akanamwambia mtu asidharau ujana wako, Mungu hakutupa roho ya hoga ila roho ya ushujaa. Kwa hiyo hayo yote alikuwa anamwambia kwa sababu ya ule uoga uoga aliokuwa nao Timotheo. Huyo ndiye mtu wa tatu ambaye utasikia jina lake likirudiliwa tutakapokuwa tukiendelea kujifunza kuhusu habari za Paulo. Kwa hiyo nimetaka haya pia uyajue mapema ili yakurahisishie kuelewa tutakapoanza mafunzo. Mtu wa nne au watu wa nne ni kina Akila na Priska. Wow, wow, wow. Mimi hawa watu ninapowasoma jamani, unajua napenda sana hawa watu. That's why nimeona pia ni share na nyinyi kuhusu habari za watu hawa. Akila na Priska walikuwa ni wanandoa, ni mfano wa wanandoa wazuri sana ambao wana uwezo wa kujitolea kumfanyia Mungu kazi katika umoja. Akila na Priska, kumbuka kwanza walikuwa wanakaa Rumi. Nafikiri nyote ni wasomi wa Biblia. Walikaa Rumi, baadaye akaja mfalme empereur, sijui tuita empereur ni mfalme. Akaja mfalme mmoja kule Rumi akafukuza Wayahudi wote watoke Rumi. Kwa hiyo Akila na Priska pia wakatoka Rumi, wakarudi wapi? Wakarudi Korinto.
Na huko Korinto walikorudi Akila na Priska, mme na mke hawa jamani, ambao waliambatana pamoja kumtumikia Mungu kazi. Walikuwa wanafanya kazi moja ya kushona hema pia. Kwa hiyo Paulo na yeye alipokuwa Korinto akajikuta amepata wenzake wafanyakazi ambao wanafanya kazi moja. Kwa hiyo Akila na Priska wakaambatana na Paulo kwanza, kwa sababu wote wanafanya kazi ya kushona hema. Haleluya! Ni mfano mzuri sana jinsi ndoa au wanandoa wanaweza kumtumikia Mungu kazi kwa pamoja na umoja. Ni Wayahudi hawa, lakini walimtumikia Mungu kazi kwa pamoja na umoja. Na jambo kubwa walilolifanya, nyumba zao zote au boma zao zote walizigeuza kuwa kanisa. Nyumba zao za kule Efeso walizigeuza kuwa kanisa. Nyumba zao za Rumi waligeuza kuwa kanisa. Nyumba zao za Korinto walizigeuza kuwa kanisa. Hawa watu kina Akila na Priska walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Paulo. Walimpenda Paulo, wakamweka Paulo kwao, wakamlea Paulo. Na zaidi ya hapo tena, Akila na Priska walisapoti Injili na walikuwa pia wakufunzi na walikuwa tayari kufa, kutoa shingo zao kwa ajili ya Paulo. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18, Matendo ya Mitume 18, tutapata watu wapi? Watu kama kina Akila na Priska. Matendo ya Mitume 18 na mstari wake wa pili hadi wa tatu. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Antene akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Paulo akafikiria kwa kina Akila na Priska, sababu walikuwa Wayahudi kwanza, pili walikuwa washonaji wa hema. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Okay. Wote wawili walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Amen. Hata Sila na Timoteo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Amen. Kwa hiyo huyu Akila na Priska, jamani, ni watu ambao walijitolea sana katika kazi ya Mungu. Walimsapoti Paulo, walimweka Paulo kwao. Paulo alikula ugali wao, Paulo alikaa kwao. Na hawa kina Akila na Priska ndio waliompokea tena Apolo. Jamani, naona kuna ndege inapita na hii ndege ni kama imeshuka sana. Akila na Priska ndio waliompokea Apolo. Huyu tutaongea vizuri habari za Apolo, lakini hili liko katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo 18:36. 36 hiyo hiyo 18 18 Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 18, Actes des Apôtres 18 26. Maandiko yanasema nini hapa? Nianze 26. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza. Anza 24 uelewe vizuri. 25, mtu huyo alikuwa basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, Alexandrie, c'est ici Alexandrie, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priska na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamwelekeza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Apolo alikuwa ni kijana shupavu ambaye ametoka kwenye chuo. Subiri niongeze hapa kidogo katika Warumi 16:3 hadi 4. Subiri niongeze hapa alafu Warumi 16, Warumi 16, Rome 16, 3 hadi 4. Maandiko yanasema hivi: nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimienini na kanisa lililomo katika nyumba yao. Amen. Huyo ni Paulo akituma salamu zake kwa Akila na Priska, ambao bila shaka walikuwa tayari kutoa shingo zao kwa ajili ya Paulo. Kwa hiyo jina la Akila na Priska ni wanandoa wawili waliompokea Paulo na ambao pia walikuwa wanafanya kazi moja na Paulo ya kushona hema, ambao pia walikuwa nyumba ya wahubiri, sababu kila nyumba yao waliweka kanisa pale. Nafikiri kila tutakapoendelea kujifunza habari za Paulo, habari za kitabu cha Wakorinto, utasikia hilo jina likitajwa. Kwa hiyo ukisikia jina la Akila au Priska likitajwa, hapo sasa unaelewa Akila na Priska ni wanandoa waliompokea Paulo, wakakaa naye pale Korinto. Paulo akakaa kwao, sababu walikuwa na makazi Korinto, Efeso, Rumi, Antiokia, na kila palipokuwa kwao Paulo alipofika walimshika kama mtoto wa nyumbani, na walimpenda Paulo, wakamlisha Paulo, walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Paulo. Kwa hiyo ni watu waliambatana na Paulo katika Injili. Sasa kama nilivyosema, alipofika huyu kijana Apolo, alikuwa ni kijana mashuhuri sana, alikuwa ni mhubiri mwenye nguvu na mshawishi mkubwa katika kanisa la kwanza. Asili ya yake huyu Apolo alikuwa ni Myahudi mzaliwa wa Alexandria, kituo kikubwa cha elimu na falsafa. Kwa hiyo Apolo huyu alikuwa ni mtu mwerevu sana, alikuwa ni mtu mnenaji, alikuwa ni mwenye nguvu katika maandiko, mwenye bidii ya kiroho, kama vile tulivyosoma hapa mimi na nyinyi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18:36. Kwa hiyo Apolo hakuwa mtu wa mzaa pia. Si tumeona hapo akafika kwenye sinagogi akaanza kuhubiri, lakini Apolo alikuwa tu anajua ubatizo wa Yohana. Ndio maana ilibidi Priska na Akila wamchukue Apolo wamrudishe nyumbani, wakamwambia sawa, kijana Apolo, umetoka kwenye chuo kikuu kwenye nchi ya Alexandria ambako wanafundisha watu kwa ujasiri na falsafa kubwa. Wewe ni mnenaji mzuri, una bidii, lakini kuhusu habari za ubatizo, ubatizo ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakaanza sasa kumfafanulia maandiko kwa ufasaha bora zaidi. Ina maana waliopokea Apolo pale Korinto alikuwa ni Akila na Priska. Kama vile walivyompokea Paulo, ndivyo pia walivyompokea nani? Apolo na yeye. Nafikiri unaelewa sasa kama Apolo ni nani. Na Apolo akaanza pia kufundisha katika lile kanisa la Korinto. Watu wakampenda Apolo sana, mpaka kiasi hapo tukisoma katika Wakorinto wa kwanza, Paulo anaanza kusema eti wamoja wanasema ni wa Paulo, wengine ni wa Apolo. Kwa nini wanasema wengine walijitenga na kwanza kujiita sisi ni wa Apolo? Ni kwa sababu Apolo alikuwa mnenaji mashuhuri, alikuwa mtu mwenye uwezo, sababu ametoka kwenye shule ya falsafa na alikuwa na bidii kubwa sana, kiasi kwamba ilionekana unenaji wa Apolo ni bora zaidi kuliko hata unenaji wa Paulo, sababu Apolo alionekana kama vile amesoma sana kuliko Paulo. So umesikia hapo tulivyosoma katika Matendo ya Mitume 18. Hebu nipasome tena. Matendo ya Mitume 18 30 26. 18:26, sikiliza hapo. Nianze 24. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, alikuwa ni mtu wa elimu huyu Apolo, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko, alikuwa hodari. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu, akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamwelekeza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotoka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza, wakamwandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika Wakamsaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Amen. Kwa hiyo Apolo pia alikuwa ni mhubiri wa Yesu na alishinda Wayahudi kwa maandiko, na alikuwa na ufasaha mkubwa sana, na ametoka kwenye shule ya Alexandria, na watu wanajua shule ya Alexandria ndio ilikuwa shule kubwa wakati ule. Kwa hiyo Apolo naye akawa anahubiri Yesu bila Paulo kujua kama kuna mtu mwingine anaitwa Apolo, na yeye anahubiri kwa ufasaha mkubwa. Kwa hiyo akafika kwenye sinagogi moja ya Efeso, Apolo akaanza kuhubiri. Priscilla na Akila wakamsikia, wakamkokota, wakamwambia, hongera sana mtu wa Mungu, unahubiri vizuri sana, tumependa sana mahubiri yako, lakini kuna jambo tunataka tukuonyeshe hapa. Wewe unajua tu ubatizo wa Yohana, ila sasa ubatizo wa kweli sio ule wa Yohana tena. Ule wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa toba, akaambia watu wamwamini yule atakayekuja baada yake, yaani Yesu. Kwa hiyo ubatizo wa kweli sasa hivi ni ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Apolo akakubali masahihisho, akaenda akavuka upande wa pili, wakaandikia wengine waaminio kule, jamani, ye anakuja huku mtu anaitwa Apolo anahubiri pia Yesu, mumshike mumsaminishe kama mtu mmoja miongoni mwetu. Wow, somo nzuri tunajifunza kutoka hapa, wahubiri wa Mungu wanaokubali masahihisho. Hivyo ndivyo gisi Apolo naye utasikia jina lake likitajwa katika elimu tutakayoendelea nayo. Mtu mwingine ambaye utasikia jina lake likitajwa ni Kefa. Rafiki yangu sana huyu. Sijui kama mnamfahamu Kefa au jina ndo linawachanganya. Huyu si mwingine ni Petro. Huyu ni rafiki yangu Petro. Mtu jasiri sana, mtu jasiri sana. So Kefa maana yake Petros, ambao ni maana yake ni jiwe. Sasa Paulo hakukuwa anapenda sana kumuitaita Petro. Paulo alikuwa anapenda sana kumuita Kefa. Ilikuwa kama vile ndo jina nzuri ambalo Paulo alikuwa anapenda sana kumuita Petro. Kefa, Kefa. Kwa hiyo unaposikia Kefa maana yake ni Petro. Huyu Paulo baada ya waongofu wake alikaa siku kadhaa kwa Kefa. Nafikiri mnajua vizuri, nilieleza hilo mwanzoni kwamba baada ya Paulo kuongoka kutoka kule Dameski alikaa siku kadhaa kwa Kefa kule Yerusalemu ili kwamba aendelee kujifunza mengi kutoka kwa wazee. Na huyu Kefa alikuwa anaonekana kama kiongozi mkuu wa wale wa mitume 12. Na Kefa alikuwa ni mtu aliyempenda sana Paulo, na Kefa alikuwa anaheshimiwa sana miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu, sababu yeye ndiye aliyeachiwa funguo. Kumbuka, yeye ndiye aliyekuwa kama mkuu kiongozi. Kefa, yani Petro, yani jiwe au mwamba. Kefa na Paulo walikorogana wapi? Hawa watu wawili walikorogana au msuguano wao ulikuja siku moja, na ni katika kitabu cha Wagalatia 22:1 hadi 14. Unajua wao walikuwa wamegawana majukumu. Petro alikuwa kwa ajili ya Wayahudi, Paulo kwa ajili ya mataifa. Si ni hivyo? Nafikiri mnafahamu hilo. Sasa huyu Kefa ambaye ni Petro alikuwa tu anakula vizuri na mataifa, chakula kinakuja, wanakula, wanacheka, anaishi tu vizuri na mataifa. Sasa siku moja bwana, wakaja Wayahudi kutoka kwa Yakobo. Wayahudi walipokuja, Kefa au Petro kwa kuogopa kuonywa au kusahihishwa, akaanza kujitenga na wale wa mataifa. Na wakati alikuwa anakula nao vizuri, anakaa nao vizuri, ila Wayahudi wenzake walipokuja tu, naye akaanza kujitenga na mataifa. Paulo alipoona hivyo alikasirika sana, akamkemea Kefa, akamwambia huu ni unafiki mzee, hata kama we ni mzee wetu bwana. Huo ni unafiki. Wewe tumekutaniwa na wewe hapa, hawa mataifa unakaa nao vizuri, unakula nao vizuri, sababu tu wamekuja hawa Wayahudi wenzetu, unataka sasa kuanza kujitenga, usionekane eti unakula na makafiri, unatembea na makafiri. Acha unafiki bwana, hatuokolewi kwa unafiki sisi. Lakini Kefa alikubali masahihisho ya Paulo. Paulo alikuwa moto sana, unaonya mpaka wazee bwana.
Wagalatia 22:11. Hebu tuisome hiyo historia kidogo sana, huo msuguano mdogo ambao ulitokea kati ya Paulo na Kefa. Wagalatia sura ya 22. Wagalatia sura ya pili bwana. Wagalatia 22. Haijawahi kuwepo hiyo. Wagalatia 2, tuanze mstari wake wa ngapi? Wa 11. Kwa maana ndugu zangu, injili hii niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupitia kiasi, nikaliharibu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila langu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo wao. Nafikiri tuokoe muda, tusije tukaponde muda hapo mwingi zaidi. Kwa hiyo hilo ndilo tukio pekee lililotokea kati ya Paulo na Kefa. Kefa si mwingine ila ni Petro. Hilo jina la Kefa pia utasikia likijirudilia rudilia tutakapoanza kujifunza kwa kina kitabu hiki cha Wakorintho. Ni wengi, siwezi weza kuwamaliza wote, ila utasikia pia kina Tito ambao pia alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo. Utasikia kina Epafrodite ambao alikuwa ni wanafunzi wa Paulo. Utasikia Eraste, Gause, Filemoni, Faibe, Lidia. Kwa hiyo ni wengi sana ambao waliambatana na Paulo katika huduma, ila nimeona hao wachache angalau niweze kuwaingilia kiundani, ili mpenzi Mkristo, mtoto wa Mungu, uelewe ni wanani ambao tutaendelea kuwataja majina yao tukiendelea kusoma hiki kitabu. Hivyo ndivyo baadhi ya vitu ambavyo nimetaka kwanza nikuje nikueleweshe, ili uweze kupata picha ya kina nani walioambatana na mtume Paulo katika huduma yake. Na naamini ya kwamba next episode sasa ndo tunaingia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Sababu tutakuwa tunaenda sura ya kwanza, sura ya pili, hivyo hivyo na hivyo. Nikipata muda kwenye episode moja naweza nikaweka hata sura mbili. Ila kwa ufupi naamini hapo umeweza kuelewa na umejifunza kitu kimoja. Naamini kuna jambo umejifunza tu. Naweza tu nikaseme kwa haraka haraka, katika wajoli wa karibu wa Paulo tumeona Bwana Barnaba, tumeona Silas, tumeona Timoteo, tumeona Akila na Priska, tumeona Apollo na tumeona Kefa na wengine ambao nimewatajataja majina. Hao ndio watu walioambatana na mtume Paulo katika kazi ya Injili. Tuambatane pia katika kazi ya Injili. Mpo wapi watu ambao tutaambatana nao katika kazi ya Injili kama Paulo alivyoambatana na watu wote hao? Asanteni jamani. Bwana wabariki. Hili ni darasa, lazima tuwe tunaenda pole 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 ili muweze kuelewa. Next time tunaongea kwa undani kuhusu sasa kitabu chenyewe, na haya majina yakitajwa, nafikiri hayatakuwa tena majina ya kigeni kwako, kwa sababu umeshayasikia. Bwana akubariki.